Njia pekee ya kukwepa matatizo na majukumu ya kidunia ni wewe kuamua kufariki, kwa sababu umeamua kuishi, basi tuishi humo. Pole zangu nyingi sana kwa bibie Faima, bibie Fayvanny kwa wakati mgumu ambao anapitia. We all know kwamba bibie alikuwa prouded sana na mtu mzima Rayvanny kwa vitu vingi ambavyo alikuwa akimuonesha mapenzi ya dhati, lakini mpaka sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii, challenge kubwa ambayo tunakutana nayo huku bwana, kuna picha zinatembea sana, pembeni bibie Hamisa Mobetto, halafu pembeni anajulikana kama Paula mtoto wa Kajala au vipi bwana, ambaye amemnyang'anya tonge ndugu yetu Faima. Na Faima juzi kati bwana alifunguka pia, nakumbuka akasema hatari sana, akasema yeye bwana amekubali na ameconfess pia kwamba hakuna kitu kibaya kama kumwamini mwanaume na kumpa moyo wako wote. Akasema girls, kweni makini, wanaume si watu wa kuamini. Hapo raia akatoka na mapovu kinoma noma. Kupitia hapa hapa Gossip Unlocked pia tulikusogezea mchongo ambao umekaa kwa staili hiyo hapo, lakini pia na vitu vingine kibao. Wako watu wakasema wewe ni wako Faima, kama amekuchezea basi usitake kuona wanaume wote tuna hizo tabia bana, au vipi? So hayo yamekukuta wewe, ishi nayo tu bwana. Na mimi niseme pia kwa upande wangu kwamba kwa upande wa wanaume wenzangu bwana, tusionekane wabaya kihivyo, inabidi kidogo tuombe radhi. Sisi wanaume si wabaya kiasi hicho, afu kuna muda tunaaminika. So usije ukatukosesha dodo kwa maneno yako Faima, though pia na kuonea huruma pindi ambacho uko nacho. Mimi naamini una wakati mgumu kwa sababu ulituchana jinsi gani unamkubali mtu mzima Vanny Boy kutokea Next Level Music pale na Wasafi WCB Classic Bebe Baby. Wenyewe tu pia wanajiita bebe baby au vipi? Sasa kuhusu totozi hapo usiulize. Kuna wengi pia wanasema bwana Paula wewe unachezewa tu sasa hivi. Muda si mchache pia mshikaji atarudi. Lakini kuna time pia nakumbuka Fayvanny mwenyewe alisema kwamba yeye anaamini Rayvanny atarudi tu kwake. Huko kwingine kaenda tu kupoteza muda. Si unajua pia wanaume tuna zile tamaa tamaa zetu. Kwa hiyo anyway, it's not a big deal. Cha kwangu leo ni kwamba nilivyoona picha inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, ngoja niiweke hivi, labda we pia unaweza kushare idea na mimi. Picha ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, kuna kitu kinazungumziwa kwamba ni picha mbili, Faima Paula wa Kajala pamoja na Hamisa Mobetto, alafu unaambiwa unaandikiwa pale chini kwamba hizi ndo piskali kwa sasa hivi ambazo piskali zenye umri mdogo sasa hivi Bongo ambazo ni kali, yani zinafanya poa au vipi? Sijui unaelewa ukiambiwa piskali na kujiita piskali. Pia dada zangu mimi huwa nawaambia sio kitu kidogo, lazima kwanza tuchunguzane bwana. So jiita piskali tu, piskali zinakuwaga zina mambo yake bwana. Kwa hiyo piskali kwanza lazima ujue kuishi kwenye maisha yenyewe. Kuna vitu viwili sasa hivi Bongo bwana, kuna kitu kinaitwa piskali afu kuna kitu kinaitwa boss lady. So piskali nafikiri unaelewa maana ya kuwa piskali, yani lazima uwe mtoto fulani ambaye kwanza umeenda, yani una vigezo vingi ambavyo wanaume wengi wanapenda. Unajua vile umesimama nini, afu msafi sana, afu vitu vyako classic au vipi bwana? Tukutane sana kwenye madaladala. Sitaki kutoa sana meaning ya piskali, lakini in short bwana, piskali zinakuwa, ila piskali za town nyingi zinaongoza kwa kufake life au vipi bwana? So piskali pia, sifa moja ya piskali ni kwamba zenyewe ni haziko official sana kwa ajili ya ndoa, mtazamaji. Piskali ni kwa ajili ya kudeti nazo tu. Unaitizama Gossip Unlocked. So natamani uniandikie maoni yako kupitia press hapo down imeandikwa comment, click then niandikie maoni yako kwema kutokana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba eti kati ya bibie Paula pamoja na Hamisa Mobetto ndo piskali za sasa hivi ambazo zina umri mdogo hapo Bongo, au wabongo ndo ana mambo au vipi bwana? Lakini pia nafikiri sijuzani kama iko poa kwa sababu Paula mpaka sasa hivi hana hata mtoto, lakini ndugu yangu Hamisa ndo kwanza ni mama wawili sasa. Lakini sema so kesi amejitunza bwana, na hii nilimpa pongezi pia. Kuna siku hata as a boss lady Zari kwa the way ambavyo amekuwa anajitunza, ukimcheki kama hajajifungua kabisa hivi mtazamaji au vipi, lakini ukija kuchekecha vizuri na kuja kugundua yuko na watoto pia, lakini life limekuwa linaenda mwake mwake na poa poa kabisa bwana. So hivyo tu, naomba niambie kupitia sehemu ya maoni pia kuhusiana na challenge ambayo inaendelea. So wakati Paula anapostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kusifiwa ni piskali, sijui kwa upande wa pili dada yangu kule Faima hali inakuwaje kuwaje? Niambie bibie Faima kama unaitizama Gossip Unlocked, pia kwa upande wako hali inakuwagaje kuwagaje wakati hivi vitu vinaendeleaje au vipi? I'm happy today.
Na itazama pia Gossip Unlocked kama wewe pia vile ambavyo wanafanya. See you.